It's Saturday, da da da.
Mambo na karibu tena kwenye Missie Popular Channel. Naitwa Mariam aka Missie Popular. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia. Nataka kuongea na wewe kuhusiana na vitu vitano ambavyo na mimi naziita ni sheria bubu ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ambazo huambiwi lakini zipo na unataka kuzifuatilia. Yaani nilikuta mimi na sitaki kukuta wewe, especially kama ni mpya katika mitandao ya kijamii. Twende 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 tuongee.
Mka salama, mimi niko poa, familia iko nzima. Leo nina bonge moja la energy, yani sijui hata nimetoa wapi. Nikasema barabarani hivi leo siku nzima nitawapa tips mbalimbali ambazo nimegundua kwamba unajua kuna sheria mbalimbali ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii ambayo mtu hakwambii, lakini yani tuseme ni sheria bubu. Kwamba sheria ya kwanza ambayo naweza nikakudokeza siku ya leo. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na marafiki zako, yani rafiki yako ikiwa birthday yake au ikiwa anniversary au nini, usipompost ni bonge moja la issue yani. Kuna watu ambao wameshagombana kupitia social media humu kwa sababu tu birthday yake imepita afu marafiki hawakumpost. Mnajua namuongelea nani? Sije nikadondwa.
Ndo maisha yamehamia huko, badala ya kuambiana ana kwa ana watu wanataka tupostiane. Ndo sheria iliyopo. Kama ulikuwa hujui sasa unajua. Sheria namba 2. Ukipiga picha kwenye group la watu wengi,
Ipo wazi kwamba ukipiga picha au katika group la watu wengi na nini, shurti watagi watu waliopiga picha.
namaanisha kwamba kama unamjua hendo yake au itafute au muulize mmoja wapo kwenye ile picha, au kama hayupo muandike hata jina. Hiyo ni sheria ambayo ipo, ambayo kwenye magazeti huwa ikiwekwa picha ya watu wanaojulikana kwa mfano, alafu na iko alikuwepo fulani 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 na mgeni. Hicho ndio ambacho kinakwepwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo badala ya kuandika kuweka picha tu na kumtaja mgeni, muweke tu hata kama sio superstar. Sheria namba 3, na
Kuna wale watu ambao kila siku ukipost kitu cha kwao wanachokifanya, yani hata unaweza ukapost hata mtu amefanya jambo zuri kiasi gani, lakini watakacho comment ni kitu kimoja tu. Yani anachofanya ni correct grammar kuliko ku comment kila maudhui ya kila kitu ulichokiandika. Kwenye mitandao ya kijamii tunaongelea vitu positive, tunaongelea vitu vingi sana, lakini inapokuja kwenye swala la kupiki vile vitu vidogo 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 ili mradi tu uonekane kwamba una ni mjuaji, huku bwana utashushuliwa balaa.
sheria za chini chini. Unapoingia kwenye mitandao ya kijamii, angalia watu unaowafollow, watu unao like picha zao au unao comment kwenye picha zao. Kama ni mtu ni ex wa rafiki yako kwa mfano, jinsi ambavyo huruhusiwi kuongea naye nje ukikutana naye ndio jinsi ambavyo unatakiwa kuact kwenye mitandao. Nilikuwa sijui, lakini ndio sheria ambayo ipo.
Kama tuko mahali tumetoka au nimekutana na wewe mahali alafu tukapiga picha, na ukiangalia ile picha au nimetokea kama kituko kinyago, alafu mwenzangu umeshine una slay kama nini, usiposti hii picha. Hiyo ni sheria ya tano ambayo kama umepiga picha na mtu alafu unajua kabisa yule mtu hajapendeza kama wewe, hajatokea vizuri kama wewe, picha haijampenda kama ilivyokupenda wewe, usipost. Unless kama unaposti wewe alafu na yeye anapost picha nyingine ambayo wewe umetokea vibaya, ametokea vizuri, au yeye amependeza wewe hujapendeza, hapo mnakuwa ngoma draw. Hiyo ni bonus katika mitandao ya kijamii. Kama ulikuwa hujui, sasa ujue. Ni hayo nilikuwa nataka kuambia leo kupitia Missie Popular Channel. Na kama wewe ni mpya katika mitandao, karibu sana, kuna mengi mno. Na wewe uliofesi, kama umewahi kukutana na vitu mbalimbali, niachie comment hapo chini. Kipi ambacho ulikuwa hujui ambacho umekutana nacho ambacho unadhani ni sheria nyingine ya kuongezwa katika listi hii.
Shukrani sana kwa kuendelea kunifuatilia kwenye Missie Popular Channel. Mpaka siku nyingine tena, bye bye and bye. Unajua napenda sana 5 5 5.